Sura ya Matiang'i. Bwana Spika, mimi naongea kwa mada mbili peke yake, mada ya baba na mada ya Nairobi governorship. Sababu mambo ya education, mimi hiyo naahidi wa Kenya musilie, kazeni tu kamba mpaka 2027. Mheshimiwa Matiang'i anakuja kutengeneza education venye alikuwa alitengeneza kitambo. Na mimi naambia Matiang'i, Bwana Matiang'i, urudishe kiboko shuleni. Naambia Bwana Matiang'i akiingia president, kitu ya kwanza arudishe kiboko shuleni, sababu watoto wamekuwa wabaya sana saa hii. Bwana Spika, wacha niongee mada ya baba Raila Amolo Odinga. Sasa mimi niliwaambia juzi hapa watu wa 10 bila break, mutaanza tu kunisapoti hapa, mutaanza tu kuongea Matiang'i hivi tu karibuni. Nyinyi niangalieni tu saa hii, ukisoma body ya language ya baba, baba saa hii hana hata waisi, sababu ground ni mbaya. The ground is very hostile. Bwana ni speaker, hakuna mahali utauza Ruto. I'm telling you. Hakuna sababu hata mahali tunafanya kazi peke yake. Ukiongea Ruto hakuna mtu anataka kukusikiza, Bwana Speaker. So mimi nafurahia ule mwenendo ambao baba Raila Amolo anatumia. Bora tu asifanye makosa moja ya kusimama, hiyo peke yake. Hiyo peke yake. Baba wewe kuja, lakini usituambie unataka. Hiyo hatutaelewana. Sababu ni wakati wako pia usapoti mtu kutoka Nyanza na si mwingine ni Matiang'i. Sababu saa hii hata baba akitaka kuenda Nyanza lazima apigie Matiang'i, sababu Matiang'i ndio kingpin ya Nyanza saa hii. Ama hamjui? Sisi saa hii ndio tunashikilia Nyanza sababu nyinyi mumeama.
Order member. Order, order, order member. There's a question from the other guy.
Wewe tulia. Mimi nawaambia hivi.
Order member. Order, ako sawa. Anajaribu kuexplain. Sasa anajaribu kuleta in Matiang'i.
Yes.
So anasema ukichagua baba asisimame. But nini? Matiang'i akuje mumsupport.
Ni mzee.
Hivyo ndio anajaribu kusema.
Mzee
Sijaona ubaya wake.
Mada ilikuwa nini? Mada ilikuwa nini?
Raila atakufia kwa ballot.
Mada ilikuwa nini? Ilikuwa kusupport baba ama kusupport Ruto?
Mada ya kwanza. Sikieni.
Mada ilikuwa nini?
Haya.
Kama kuwa anasapoti Edwin Sifuna fully, na Sifuna amesema anasikia ground. Ground ni mbaya kwa Ruto. Saa hii hakuna mahali utauza Ruto. I'm telling you the truth. Mahali utauza Ruto tu ni hapa. Hapa tu peke yake. Hakuna mahali ingine, Bwana Spika. Na mimi Bwana Spika nawaambia for free hapa. Na hao watu venye unawaona hivi hawezi fika hata 100. Na Kenya tuko 22 million wenye wanafanya nini? Wanapiga kura. Hebu toa watu wa 100 wa Jacaranda, utabaki na watu wangapi? Sasa hapa peke yake Bwana Spika ndio unaweza uza Ruto, hakuna mahali ingine. Sisi ndio tulipigia William Ruto kura na tuko na uchungu sana venye ametuepa, anakuja kulisha watu wengine hawakumpea kura, Bwana Spika. Na hao watu wengine tumewaletea nyota, tumewaletea angel kutoka Marekani, amekuja Kenya wasaidie na hamuoni. Mnang'eteng'eta tu hapa Bwana Spika. So mimi nawaambia watu wangu wa baba, sisi si eti tunawachukia, tunawapenda sana, lakini shida yenu hamuoni. Hiyo ndio shida tuko nayo. Saa hii mnatuambia Ruto 10 bila break. Ujiulize swali, sisi kutoka Nyanza tutaambiwa lini 10 bila break, my friends? So lazima tutumie common sense. Hatuwezi kuja kuunga watu wengine, tunaenda kusima moto mahali ingine tunaacha yetu. Mimi nawaambia for free, Baba Raila Amolo Odinga anaenda kusupport Matiang'i. Wewe kataa hapa tukuone sasa. Na ile siku atasema ni Matiang'i, sijui utaenda wapi, Bwana Spika. Mada ya pili, Bwana Spika. Mada ya pili, Bwana Spika. Mimi nasikia watu wanadanganya Babu Owino hapa. Na mimi wacha niwaambie, usikie vizuri, usikie vibaya. Babu Owino, mimi nataka nikwambie kutoka Jacaranda. Watu hao wasikudanganye. Kiti ya gavana ni kiti mbaya sana. Wewe ni mtu uko na future, tunataka ukuwe president hivi karibuni. Sasa niulize Babu, utaenda ukuwe na gavana Nairobi one term?
Alafu uende ukuwe president Kenya gani? So watu mlio hapa, wachana kusumbua Babu na vitu ya gavana. Gavana ni Sakaja. Babu tunajua mahali tutamweka tukichukua serikali. Babu Owino, hata bwana Spika, wacha niwakumbushe. Matiang'i akiwa president, huyu kijana tunampea education. Hiyo sio kiti kubwa. Kiti ya gavana unaenda kupakwa nayo matope, bwana Spika. So mi naambia watu wa Babu Owino, usikuje hapa kusukuma Babu mahali anaenda kuharibiwa jina.
Time is over.
EACC itakuja imfuate, imwekea kesi mingi sana. So Babu, tuliza hapo, Matiang'i atakupanga. Thank you very much.
Give.